Katika taarifa kwa taifa, makamu wa rais wa Venezuela Nicolas Maduro ametangaza kufariki dunia kwa Rais Hugo Chavez mwenye umri wa miaka 58. Kufuatia kuugua kwa muda mrefu kwa maradhi ya saratani, Rais Chavez ametoweka katika hadhira ya nchi hiyo kwa muda mrefu ambapo alikuwa anapokea matibabu nchi jirani ya Cuba. Alirejea mjini Caracas mnamo Februari 18 kwa mara ya kwanza tangu maradhi yake yamzidie, ambapo alipelekwa hospitali ya kijeshi kuendelea kupokea matibabu.
Nunca dejaré de servir al pueblo venezolano, nunca, hasta el último día de mi vida.
Waandamanaji waliandamana katika mji mkuu wa Caracas mwishoni mwa juma wakidai kuwa watu wa Venezuela wanapaswa kupewa habari zaidi kuhusu afya ya rais wao. Aliingia uongozini baada ya ushindi mkubwa uliovidondosha vyama vya siasa wakati huo. Katika kuapishwa kwake mnamo Februari mwaka 1999,
Impulsaré las transformaciones democráticas necesarias.
Hugo Chavez alitangaza wazi kwamba mipango yake ya mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi siyo kampeni tu. Bwana Chavez alikuwa kiongozi nchini Venezuela kwa takribani miaka 14 na alitazamiwa kuleta mageuzi makubwa yaliyolenga zaidi kuimarisha maisha ya raia wa pato la chini. Alibadili muundo wa bunge na kulifanya kuwa la kikatiba, ambalo liliunda katiba mpya baada ya kura ya maoni iliyoidhinishwa na asilimia 88 ya wapiga kura.
La existencia de un tumor abscesado.
Rais Chavez alitaifisha rasilimali ukiwemo utajiri wake mkubwa wa mafuta. Sera kama hizi zilimfanya azozane na kampuni za kimataifa za mafuta, lakini alipata uungwaji mkono mkubwa wa watu maskini. Kutokana na urafiki wake na viongozi wa mrengo wa kushoto kama vile Rais wa Cuba Fidel Castro, ambaye walikuwa na uhusiano wa karibu, aliogongana kidiplomasia na Marekani.
La pretensión hegemónica del imperialismo norteamericano pone en riesgo la supervivencia misma de la especie humana. El señor presidente de los Estados Unidos.
Hugo Chavez alijitosa katika siasa za Venezuela mnamo Februari mwaka 1992 akiwa kama luteni katika jeshi. Aliongoza mapinduzi dhidi ya rais wa wakati huo Carlos Andres Perez, lakini kutokana na kukosa usaidizi wa kutosha wa jeshi hilo, Chavez na wanamgambo wenzake walishindwa kunyakua madaraka hayo.
Los objetivos que nos planteamos no fueron logrados en la ciudad capital.
Katika miaka ya hivi karibuni alilenga kukabiliana na masuala ya ndani ya Venezuela kama uhalifu, kuinua uchumi wa nchi hiyo na kukabiliana na rushwa. Chavez alipendwa nyumbani na wafuasi wake, lakini alipingwa na baadhi ya watu nchini humo na katika nchi za nje.
Lo fundamental de la revolución, la vida y la felicidad de todo un pueblo.
Taarifa kutoka kwa jeshi imesema kuwa wataendelea kuilinda hadhi ya nchi hiyo na kuimarisha usalama. Pia jeshi limeahidi kuendelea kuwa waaminifu kwa makamu wa rais Nicolas Maduro na wakatoa wito kwa raia kuwa watulivu.
Trono, mi reina, pero sigo siendo Chávez.
Mungu ailaze mahali pema roho ya Kamanda Hugo Chavez.